Ili uwe wa kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na mambo vipi mdau wangu, karibu tena kwenye chaneli yako ambayo huwa inakurushia habari moto moto. Ikiwa leo ni siku nyingine tena, basi nimekuja na habari mpya inayomhusu shemeji yetu, mtu wetu wa nguvu, Marekani wetu. Hapa namzungumzia yule bwana Joshi ambaye ametikisa sana hapo kipindi cha kati kwa kusemekana kuwa anatoka na mwanamitindo wetu, mrembo wetu, mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, lakini pia ni mzazi mwenzie na bwana Majizo. Huyu ni Hamisa Mobeto ambaye pia ni mama wa watoto wawili, yaani Dylan wa Diamond na Fantasy wa Majizo. Sasa bana, eti inasemekana wawili hao wamebwagana tayari. Kisa ni nini? Mimi na wewe hatujui. Hebu nikurudishe nyuma kidogo. Kama unakumbuka kipindi cha kati hapa, Hamisa alienda Marekani na lengo ilikuwa ni kumsapoti Christian Bale, lakini pamoja na biashara zake. Na ni kweli alienda nchi hiyo Hamisa, kwa hata Instagram page yake alikuwa akiposti yuko sehemu mbalimbali ndani na nchi, yani sehemu za ndani ya nchi hiyo. Sasa bana, kutokana na kuposti posti, siku tukaona kaposti picha yuko yeye pamoja na bwana fulani hivi ambaye ni raia wa nchi hiyo. Nilimtambulisha hapo awali kwa jina la Josh, ni mcheza basketball pia wa nchi hiyo ya Marekani. Sijui nimuelezeje kwa jinsi alivyo, ni mkaka fulani hivi amazing. Na kwenye caption ya ile picha ya Hamisa kaandika roho mkalia moyo. Sasa bana, sisi kwa mawazo yetu huku tukajua kabisa kwamba hapa Hamisa kashapata kifaa cha Marekani. Na alizidi kuposti picha akiwa na huyo bwana na kuandika caption kuntu za kuashiria kwamba hao wawili ni wapenzi. Na mafansi wake bana wakampokea vizuri bwana shemeji kwa furaha zote na kumpongeza Hamisa kwa hatua hiyo ya kupata mwenza. Ujue bana ambaye sio raia wa Tanzania, ni raia wa Marekani. Basi pongezi nyingi zikashuka kwa Hamisa na Joshi, na baada ya muda kidogo Hamisa akaachia wimbo wake wa Tunaendana na video king wake akawa ni Joshi ambaye amemtambulisha kuwa ni mpenzi wake. Basi watu wakazidi kufurahi. Lakini wapo pia waliosema kwamba zile picha zilikuwa ni kiki tu, wala sio wapenzi, walikuwa kwenye maandalizi ya huo wimbo. Kwa wale wasiomjua Hamisa, Hamisa ni msanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, ni mwigizaji wa Bongo Movie hapa TZ. Na kama ambavyo unafahamu, Hamisa kabla ya kuingia kwenye Bongo Flava alikuwa ni video vixen wa kwenye wimbo wa Salome alioimba Diamond akishirikiana na Rayvanny. Pale ndipo tunaona kidogo akaanza kutrendi na kung'ara zaidi. Kwa baada ya ule wimbo wa Salome, muda si mrefu sana akazaa na Diamond. Na tuseme tu ukweli, Hamisa alipozaa na Diamond ndipo nyota yake ilipozidi kupanda, yani ilipozidi kung'aa. Unajua bana, star ni star tu. Hata kama ukipiga naye picha tu basi ukaonekana, yani ukaonekana tu na yeye, utaonekana ni mtu mmoja wa maana sana yani. Maisha ndo yako hivyo yani. Na ndivyo tunavyoona hata kwa Hamisa. Wala hakuwa star kiasi hiko, ila baada ya tu ya kuzaa na Diamond mtoto Dylan, basi Hamisa ndo kazidi kuwa star, akaanza kushine, kuonekana kwenye baadhi ya interview, na baada ya hapo pia amewahi kuwa back vocal kwenye nyimbo ya Jibebe ya Diamond. Kama umesikiliza vizuri ule wimbo wa Jibebe, ni yule anayesema I like. Basi bana, ile sauti ilikuwa ya Hamisa kama ulikuwa hujui mwenzangu. Na nafikiri kipindi huo wimbo unatengenezwa labda bado hawakuwa na utofauti na Diamond pamoja na familia ya Diamond, kama unakumbuka ule ugomvi mara skendo za uchawi. Na baada ya hapo Hamisa aliamua na yeye kuingia kwenye mziki wa Bongo Flava. Kwenye mziki wa Bongo Flava na akatoa wimbo wake wa kwanza ulioitwa Madam Hero ambao umefanya vizuri sana, akapata viewers wengi kwenye YouTube na kutrendi. Watu wengi walimsapoti, unajua watu wengi wakamsapoti kwa kweli, lakini baada ya kutoa huo wimbo kuna issue fulani hivi ikatokea hapo kati ya Hamisa. Akaonekana anaongea na waganga kwamba anataka kumroga Diamond ili amuoe na kumwachia nyuma na mambo fulani hivi kama hayo. Kutokana na hiyo issue, Diamond alionekana kutofautiana na Hamisa cause Diamond alijitokeza hadharani na kufanya interview na Wasafi na kusema kuwa kile kitendo kimemuumiza sana, yani anamroga Diamond na kusema kuwa mama yake ndio ametumia watu kuingiza ile sauti. Lakini Diamond alisema kuwa ile sauti ni yake, yani sauti ni Hamisa. Na Hamisa mwenyewe alikiri kwamba ile sauti ilikuwa ni sauti yake na hakuwa anaongea na mganga, bali alikuwa anaongea na ustadhi wake ambaye huwa anamsomea visomo, anamsomea dua ili kuweka mambo yake sawa. Sasa baada ya kile kitendo tuliona kuwa Diamond alikasirikiana na Hamisa kwa sababu Hamisa alienda kwenye page ya mtoto wake Dully, yani Dylan, akafuta posti zote za Dully na Diamond, yani picha zote ambazo alipiga Dully na pamoja na babake Diamond. Yani Hamisa alizifuta zote, akamunfollow kwenye akaunti ya mtoto wake, lakini pia Na Hamisa naye akamfollow Diamond kwenye akaunti yake. Yaani kama chuki ilijijenga hivi ndani yao. Baada ya muda kidogo tukaona kama majibizano fulani hivi akawa anaendelea kupitia interview zao, na hata aliongea Kenya, alivyoenda Kenya alisema kuwa Diamond ni mwanaume fulani hivi asiyejielewa. Sasa yale maneno hayakuwa mazuri jamani, inakuwaje tena mzazi mwenzako unasema hajielewi? Ni neno kali sana. Lakini baada ya hayo Hamisa ndio akaenda Marekani, na sio kuwa alikimbia TZ, no, ni kutokana tu na kupata madili, kutokana na kazi zake za modeling, lakini pia alienda kuwa kama host wa show fulani hivi kule nchini Marekani. Na ilikuwa ni mwezi uliopita wa 11, na hakwenda peke yake, alikuwa na Christian Bella kama unakumbuka. Sasa kabla ya hiyo show Hamisa akaanza kuonekana na mwanaume fulani hivi, kama nilivyosema hapo awali, alikuwa ni mchezaji wa basketball kwa Marekani anayefahamika kwa jina hilo la Josh Adeyeye. Ni kama Mwafrika fulani hivi ujue. Okay. Lakini sasa hizo picha zilianza kuvuja kabla ya Hamisa mwenyewe kusema kitu. Mara akiwa amemwegemea huyo jamaa, mara anatembea akishikana mikono, watu wengi wakamsifia akiwemo Mange na kusema Afrika nzima hajawahi tokea mwanaume kama huyu. Kikweli yani ni mwanaume fulani hivi ambaye kila mtu maybe angewisha awe naye. Unajua bana, ni vizuri kumpata mwanaume ambaye hata ikitokea jambo la hatari anaweza kukusaidia. Na huyu bana inaelekea ni mtu wa mazoezi sana, kwa kapanda yani hewani, ana kifua ambacho hata ukiegemea mwenyewe una feel. Kwa hiyo sifa nyingi sana zilimwagika sana kwa yule bwana. Hatimaye Hamisa naye akaja kuposti mara ho tunaendana, mara ho roho mkalia moyo, mara sijui zimefanya nini. Sasa kitu ambacho kimetokea baada ya zile picha kutrend, Hamisa ndo akaachia huo wimbo wake mpya wa Tunaendana. Kumbe Josh alikuwa ndo video king mule. Alikuwa ni mwanaume fulani ambaye ameshirikiana naye kwenye wimbo wa Tunaendana. Watu wakaponda kwamba ilikuwa ni kiki. Lakini wengine walimsifia. Lakini katika kufuatilia ile peji ya Josh, yule bwana hakuwahi hata siku moja kumposti Hamisa. Sasa bwana huyu bwana shemeji amekuja kuvuruga akili za watu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwenye page yake ya Instagram kuna picha ambayo ina trend sana ikimuonyesha bwana Josh akiwa na mdada fulani hivi wamevaa suti kalikali za mbele mbele huko. Kuna picha walikuwa wamesimama, picha nyingine walikuwa wamekaa, yule dada akiwa amemwegemea fulani hivi bwana Josh. Hatufahamu kama ni na ile picha ilikuwa ni video, hakuna anayejua. Lakini watu wamekuwa wakikomenti tofauti tofauti, walikuwa na comment tofauti juu ya ile picha. Kuna jamaa akasema mbona Hamisa hana bahati ya kupostiwa postiwa, haki ya Mungu. Ona binti huyu anavyojinafasi nafasi hapo, ila huyu jamaa hajamnanilu kabisa dada yetu, hili ni gundu. Kuna mwingine akasema Hamisa wetu jamani, wewe bahati utapata lini jamani? Na kuna mmoja akasema jamani, hao watu hata hawakuwa kwenye mahusiano, ila tu ulikuwa ni maandalizi ya ule wimbo, na huyo anayeonekana kwenye picha ndo girlfriend wake wa huyo jamaa. Aise, comment ni nyingi sana, lakini mpaka sasa Hamisa hajaposti chochote kuhusiana na hiyo. Kusema kwamba ameumizwa na kitendo cha Josh, yani hajaposti chochote Hamisa. Na kwa jinsi inavyosemekana ni kwamba huyo mdada anayeonekana kwenye picha pamoja na Josh ndio girlfriend kabisa wa Josh. Bwana, mambo haya yashaanza kuwa si mambo. Bana, ngoja tusikilizie itakavyokuwa. Mimi ni Mary Joseph kwa mwendelezo wa habari hii na habari nyingine zaidi, basi usisahau kufuatilia channel yako hii ya Hot Chamber. Nikutakie wakati mwema.